Bismillahirrahmanirrahim. Atwai ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu amesema kuwa hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atakayesoma Suratul Yasin mwanzo wa mchana, haja zake zote za siku hiyo zitatimizwa. Maelezo. Kwa mujibu wa fadhila nyingi za Suratul Yasin zimeelezwa katika hadithi nyingi. Imeelezwa katika hadithi moja kuwa kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'an ni Suratul Yasin. Yeyote atakayesoma Suratul Yasin, Allah atamwandikia ujira wa kuisoma Qur'an mara 10. Kwa mujibu wa hadithi nyingine, Allah aliyesoma Suratul Yasin na Suratul Taha miaka 1000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Malaika waliposikia walisema, umebarikiwa umma utakaoteremshiwa Qur'an hii, zimebarikiwa nyoyo zitakazohifadhi na zimebarikiwa ndimi zitakazoisoma. Kuna riwaya nyingine isemayo kuwa yoyote atakayesoma Suratul Yasin kwa nia ya kumridhisha Allah tu husamehewa dhambi zake zilizotangulia. Hivyo jengeni tabia ya kuwasomea sura hii maiti zenu. Kwa mujibu wa riwaya nyingine, Suratul Yasin imeitwa katika Taurat kwa sababu inamnufaisha msomaji katika maisha haya na ya akhera, na inamwondoshea dhiki za maisha haya na maisha yajayo, na inaondoa hofu ya kuogopa akhera. Sura hii pia yajulikana kwa jina la Rafiel Khafida, yani wenye kuinua daraja za walioamini na kudhalilisha makafiri. Katika riwaya moja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, moyo wangu unapenda Suratul Yasin ihifadhiwe katika moyo wa kila mmoja katika ummati wangu. Riwaya nyingine imesema kuwa kama mtu atasoma Suratul Yasin kila usiku kisha akafa, hufa kama shahid. Imeelezwa katika hadithi nyingine kuwa mwenye kuisoma Suratul Yasin husamehewa, mwenye kuisoma akiwa na njaa hushiba, mwenye kuisoma akiwa amepotea njia huipata njia iliyokuwa sawa, mwenye kuisoma kwa kuchelea chakula alichonacho kwa hakitoshi basi kitatosha, na atakayesoma karibu na mtu anayekata roho hukata roho kwa unafuu. Vile vile atakayemsomea mwanamke anayepata tabu katika kujifungua basi atajifungua kwa wepesi. Mukri rahmatullahi alayhi amesema kuwa mtu anayemhofu mtwala au adui akasoma Suratul Yasin, hofu hiyo humwondoka. Kwa mujibu wa hadithi nyingine, kama mtu atasoma Suratul Yasin na Suratul As-Safat kila Ijumaa, halafu akamwomba Allah, dua yake itakubaliwa. Mengine ya haya yamenukuliwa katika Mazahir Haq, ijapokuwa wanazuoni wa hadithi wamezitilia shaka baadhi ya riwaya. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika imo sura katika Qur'an yenye aya 30 ambayo humtetea mtu au msomaji wake mpaka asamehewe, nayo ni Tabarakalladhi. Maelezo kuhusu sura ya Tabarakalladhi, yani Suratul Mulk, kuna riwaya pia inasema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, moyo wangu umetamani kuwa sura hii ihifadhiwe moyoni mwa kila muumini. Kwa mujibu wa hadithi nyingine ni kwamba mwenye kusoma Suratul Mulk na Alif Lam Mim Sajda baina ya Maghrib na Isha ni kama kwamba mtu aliyeswali usiku kucha wa Lailatul Qadr. Pia imeelezwa kuwa mwenye kuzisoma sura hizi mbili thawabu 70 huongezwa katika hesabu yake na madhambi 70 hufutwa. Riwaya nyingine nasema kama mtu akisoma sura mbili hizi hupata ujira wa kuswali kucha wa Lailatul Qadr. Na haya pia yametajwa katika Mazahir. Tirmidhi rahmatullahi alayhi ameeleza kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, baadhi ya masahaba walijenga hema mahala fulani bila ya kujua kuwa mahala hapo pana kaburi. Ghafla walipokuwa wanajenga hema hilo, wakamsikia mtu anasoma Suratu Tabarakalladhi. Walipomweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jambo hili, aliwaambia sura hii humlinda mtu na adhabu za Allah na kumhakikishia uokofu. Jabir radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali mpaka amezisoma Suratu Tabarakalladhi na Alif Lam Mim Sajda. Hakika mtu wa mwanzo kuhesabiwa siku ya Kiyama ni mtu aliyekufa shahidi. Ataletwa na atakumbushwa neema za Allah alizompa na atazikiri. Kisha ataulizwa, ulizitumia vipi? Atajibu, nilipigana jihad ili kukuridhisha wewe na nikafa shahid. Allah atasema, muongo, ulipigana ili watu wakuite shujaa na umeshaitwa hivyo.
Kisha kutaamrishwa akokotwe kwa uso wake hadi atupwe motoni. Mtu aliyesoma elimu naye akaifunza na aliyesoma Qur'an ataletwa na atakumbushwa neema za Allah alizompa na atazikiri. Kisha ataulizwa ni vipi alivyozitumia. Atajibu, nilipata elimu kwa kuwafunza wengine na nilisoma Qur'an kwa kuridhisha wewe. Allah atasema, muongo, ulitafuta elimu ili tu uitwe mwanazuoni na ulikuwa unasoma Qur'an ili watu wakuite qari, basi hakika umeshaitwa. Kisha kutaamrishwa akokotwe kwa uso wake hadi atupwe motoni. Kisha mtu ambaye Allah alimfunulia na kumpa kila aina ya mali ataletwa na atakumbushwa neema za Allah, naye atapewa maswali hayo hayo, naye ataulizwa vipi alivyozitumia. Atajibu, nimezitumia katika njia zote ambazo unazipendelea. Allah atasema, muongo, ulifanya ili uambiwe ni mtoaji na hili limeshafanyika. Kisha kutaamrishwa akokotwe kwa uso wake hadi atupwe motoni. Hivyo mahubiri wetu wa Uislamu lazima waepuke ria na kujionyesha, na juhudi yao waifanye ili kumridhisha Allah peke yake. Lazima pia wafuate sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wastaraji kupata umaarufu au heshima kwa watu. Ikiwa nia chafu kama hizo zitaingia akilini mwao, basi mara moja wamtake msamaha Allah. Ninamwomba Allah anipe mimi na wasomaji ikhlas ya kutumikia dini yake kwa kadri ya juhudi zetu zote. Amin.